Natumaini wote hamjambo, mmekuwa na weekend njema. Mimi mwenyewe nimekuwa na weekend njema. Ndo tunamalizia malizia weekend. Leo basi nilikuwa nataka nijibu maswali machache ambayo nimeulizwa. Okay, kabla hata sijaanza, wiki iliyopita mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaongelea kuhusu discussion moja tulikuwa tumeona online kwenye Instagram. Watu walikuwa wanaongelea wanaume na wanawake, wanaongelea kuhusu jinsi gani wanawake wakishafikisha miaka 40 na kwenda juu, yani mambo kuhusu mapenzi, yani sex kwa ujumla, yanakuwa ni sio muhimu kwao. Na walikuwa wanaongelea tu vitu mbalimbali, kwa nini inakuwa hivi kwa wanawake. So rafiki yangu mimi ana miaka 38, mimi na miaka 42. Kwa hiyo akaniuliza hivi, hii ni kweli? So kitu cha kwanza, unajua kila mwanamke ni tofauti. Kuna wanawake ambao wakishafikishaga miaka 40 ama wakishahit ile perimenopause, kama nilivyoongeleaga kwenye video zangu zilizopita, kwamba mwanamke akishafikisha ule umri wa kukata hedhi, ama hedhi yake inayumba yumba, ama akishafikisha ule umri wa kukoma hedhi, mara nyingi wanawake homoni zinabadilika sana. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama alikuwa anapenda sana mapenzi, mara ghafla hapendi tena. Yaani vitu tu vinabadilika vingi kwenye mwili wake. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo labda mwanamke alikuwa anapendelea sana, sasa hivi hapendelei sana, sasa hivi anaanza kupendelea vitu vingine, ama tu hayuko kwenye mood muda wote, ambapo inawakwaza wanaume kwa sababu wanakuwa wanafikiria, unajua wanaume, yani it's as if mapenzi, yani sex ni kitu cha kwanza, yani ni namba moja kwenye maisha yao. So nikaniambia, kwa hiyo kila mwanamke ni tofauti. Kuna wengine ndio wanafikia hizi stage ambazo labda wanakuwa wameshafikia perimenopause, wanakata, yani kukata hedhi, ama wengine wameshafikia kwenye kukoma hedhi, yani ukishafikisha miaka 50 na kwenda juu. Kwa hiyo unakuta mapenzi si kitu muhimu kwao, bado watafanya, lakini ni sio ile unamshika tu mtu hivi tayari mnataka kwenda kufanya. Anyway. So rafiki yangu akaniambia, sasa inakuwaje? Yani mna deal vipi? Yani mwanamke ana deal vipi na hizi issue na kitu kama hichi? Nikafikiria kwamba you know what, hii actually ni topic nzuri sana ya kuongelea, mapenzi baada ya miaka 40. Hivyo basi, here we go. Ngoja nikupe secret. Hata ukishafikisha miaka 40 ukawa umeshafikia perimenopause, so kitu siri ya kwanza, afu unajisikia kwamba huna hamu ya mapenzi ama huna hamu ya kushikwa ama huna, yani huna tu hamu na unataka tu uwe kivyako vyako, ni muhimu sana anza kufanya mazoezi. Hormones zetu zina determine jinsi sisi tunavyoamua vitu, ndio maana tuko emotional. Kwa hiyo saa nyingine unakuta ndio kweli hutaki mapenzi, alafu saa nyingine unakuta mwili unajisikia tu mzito, yani hujisikii kama ule uzuri wako, urembo wako, hujisikii kama we ni mrembo tena, unaona kama muda umeshapita. Ngoja niwaambieni kitu. Saa nyingine unakutana na mimi hata dukani ama hata hapa ndani kwangu, niko kwenye pajamas, nimeamka niko kwenye pajamas, naoga, navaa pajamas zangu zile zile, kwa sababu nafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo unakuta tu niko rough saa nyingine kwa sababu niko nyumbani, ama saa nyingine hata naenda dukani, yani sijajitengeneza, naenda tu dukani na kurudi. Lakini ngojeni niwape secret. Okay? Auntie, ngoja auntie atoe secret. Hata kama ambayo una experience perimenopause, yani oga, jirembe uso wako, fanya mazoezi, jisikie vizuri, paka kucha zako rangi, fanya vitu unavyopenda wewe, kanunue nguo unayoipenda wewe, jipende wewe mwenyewe. Yani tena kama huna mwanaume ndo inabidi ufanye hivi vitu mara 100 zaidi. Na kama una mwanaume inabidi ufanye hivi vitu mara 200 zaidi. Kwa sababu ukiwa huna mwanaume ni rahisi kusema, kwani ni nani naumrembea, yani kujiremba for. Kwa hiyo ni rahisi kusema, bwana sijisikii kujiremba. Lakini hata kama unatoka kwenda dukani, na mimi mwenyewe inabidi nianze. Hata kama unatoka kwenda dukani, kuweka poda kidogo ama kuweka lipstick kidogo, na always smile, kwa sababu unajua nini, you never know. Yani yule mchumba ndo huko huko unapopita pita, unaweza toka kukutana na mchumba dukani. Yani kama uko single, Yani kujiremba kuwepo pale pale kama unapenda kujiremba. Sisemi yani kwamba lazima ujirembe. Kama unapenda kujiremba, yani kama hiyo ndio wewe ulivyo, kama ulikuwa unapendaga kujiremba afu ukaacha, yani kwa sababu tu labda uko single na umeshahiti perimenopause, basi ndo hujisikii tena, yani hata kujiremba remba unajisikia tu uchovu. Rudi, rudi. Weka poda yako vizuri, weka foundation yako vizuri, weka hereni zako vizuri, weka vango yako nzuri, hata kama unaenda tu dukani. Kwa sababu you never know. Yani unaweza ukatoka tu ghafla, ukaona smile yako tu nzuri, umependeza, unanukia vizuri, haya, umesmile, kumbe ndo huyo huyo uliomsmilia ndo mume mtarajiwa. Ndo mume mtarajiwa. Wale ambao wako kwenye ndoa tayari, tena walioko kwenye ndoa ndo rahisi tena kujisahau kabisa, kwa sababu ndo wameshajichokea, yani hataki hata mtu aguswe. Unajua ukiwa single kidogo ile unasema jamani, itakuwa ni vizuri hata nikipata mtoto wa kuniambia jambo na kunipeleka date, si ndio? Lakini sasa ukiwa tayari umeshazoea kukaa nyumbani, ama unaenda kazini afu unarudi nyumbani, una deal na watoto, una deal na mume, saa nyingine inakuwa ni kwamba hutaki hata kujisikia ile mambo ya kujiremba remba ama yani kujiweka ile fresh fresh, unaelewa? Lakini ni muhimu, yani sisi tunavyoonekana kama, unajua wanawake ni kama maua, okay? Yani mwanaume akikuangalia hivi anataka aseme mke wangu naye yumo. You know? Ya, anajisikia furaha moyoni. Anajisikia furaha moyoni. Yani kwamba mke wangu naye mzuri. Sio kwamba alikuwa anakuona mbaya, lakini mke wangu yani hataki kubaki nyuma, anapendeza kila saa. Kwa hiyo na yeye anajisikia vizuri. Na yeye anapojisikia vizuri, unajua, okay, ngoja ndo psychology ya wanaume. Mwanaume anapojisikia ile kushtuka, unaona ana kuchekesha chekesha, anajaribu kufanya jokes ili kama mpenzi wake ucheke. Anakwambia hebu twende tukanywe kidogo, ama twende, unataka nini? Unapenda nini? Unataka kiasi gani? Unataka hela kiasi gani? Sasa wewe mwanaume anatokea umenuna. Mwanaume anatokea haujawa hauko msafi, umejitupia tu mikaga zako, mitandao yako, ama uko kwenye dera lako. Dera kakuona nalo hilo hilo asubuhi, kakuona nalo hilo usiku, kakuona nalo hilo kesho yake. Unajua wanaume ni macho, yani macho yao ni kama watoto. Unajua yule mtoto mdogo unampa toy, amefurahi, amefurahi, amefurahi. Baada ya dakika 20 mpe toy lingine, amefurahi. Yani ndo wanaume walivyo, yani macho yao ndo yanaangalia, afu ndo roho zao zinafurahi furahi. Don't get me wrong, mwanaume kama anakupenda ni anakupenda tu. Uwe umevaa dera, uwe unaonekana umechoka, uwe hujajipamba, mwanaume anakupenda ni anakupenda tu. Mimi ninachosema ni kwamba wewe mwenyewe inabidi uongeze urembo. Yani ile kwamba hata yeye mwenyewe akikuangalia anasema anakumbuka the old days. Jamani mke wangu bado sweetie, mzuri, ni mrembo. Yani wanaume wana ile kitu ya kupenda kujisikia furaha moyoni. Alafu hawasemi, that's the thing. Hawapendagi kusema kwa sababu wanajua sisi jinsi akili zetu zinavyotutuma kama wanawake. Mwanaume anaweza akakwambia tu kitu akawa leo mwenzangu mbona uko rough sana? Haya, mara ukaanza kulia. Oh, at least mimi. Yani wewe ndo unanionaje? Yani ndio hivyo. Kwa hiyo yani tunakuwa tuna zile emotions zetu. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe ndio ile tunajisop-sop, tunajiweka safi safi kwa nini vizuri nini. Alafu tunakuwa ile friendly. Tunakuwa more like hey baby, you know. Yani unakuwa ile mume wako anaona kwamba you're so friendly. Yes. Yani, hey? Anaweza kuongea na wewe, anajisikia furaha. Sio kila saa umenuna. Sio kila saa umenuna. Maisha ni magumu tayari. Yani ndio ni kweli tunahitaji kununa saa nyingine. Maisha ni magumu. Lakini hebu imagine ametoka huko nje amehangaika, na wewe umetoka huko nje umehangaika, hela yenyewe hata hamjapata. Alafu tena mnakuja nyumbani mmenunia. Anyway, hakikisha unafanya mazoezi kwa sana. Kama unaona appetite yako ya sex imeisha ama inaanza kuisha ama tu hujisikii, ukifanya mazoezi tena sana ndo appetite yako inarudi tena sana, ya kutaka mapenzi inarudi mno. So na ndio maana unaona mimi nasisitizia sana Fanya mazoezi. Lakini kuna mambo mengi tu unaweza ukafanya ambayo bado ni sexual na yatakufanya wewe ujisikie furaha, yani furaha na hamu na kwamba umetimilizika. Na kwa wanaume hivyo hivyo unaweza ukamfanyia mwanaume. Wanaume wao siku zote kitu chochote unachoweza kufanya na uko chini kwao, wao they are good. Just go ahead and do it. I mean, kitu kizuri sio vibaya, vitu vizuri sio vibaya ambavyo vinawapa wao pleasure. Wow, sure. Yani mwanaume anaweza kaa yuko busy ama amechoka, ukamwambia tu kitu chochote kuhusu mapenzi, unaona tayari ana nguvu za ajabu. Yeah, tufanye. Yeah, unabakia tu, hey, we, si nilidhania umelala. Si nilidhania umechoka. Si nilidhania uko busy. Nope. Ikija kwenye mapenzi, yani wanapata nguvu za ajabu ghafla. So, na ni kitu kizuri kwa sababu yani kwao ni furaha. So, na kama mpenzi wako siku zote unataka kumpa furaha. Mfano kama wewe unaona kwamba sexual peak yako imeshuka sana, yani hata ukisoma sehemu nyingine wanasema libido, ukiona ni libido yako imeshuka sana, yani hupendi mambo ya mapenzi, hupendi yani hata kuguswa, yani ikija kwenye mambo ya mapenzi yani unakuwa hujisikii sana, ni kwa sababu ya hormones, ni kwa sababu ya hormones. Kwenye hiyo discussion tuliona online, yani wasichana wadogo wenye umri mdogo wanasema kwamba mara nyingi wakiwa na wanaume za watu wengine wanasikia wale wanaume jinsi wanavyolalamika kwamba wake zao hawajiweki fresh, wake zao sio kama wale waliokutana nao mwanzoni wakati wako young, yani hawako tempting. Umeelewa? Ndio maana nasema wanaume mara nyingi ni macho. Yaani macho yao ndio yanaenda hadi kwenye roho zao kwamba anajisikia furaha. So kwamba mwanaume akiwa anasema vile, hata kama yuko na mchepuko, hata kama yuko na msichana huko nje, whatever, so kwamba anamaanisha kwamba hakutaki ama hakupendi, yani tu ni ile kwamba tu vidogo vidogo, yani kama kujiweka fresh fresh nini nini, huoni ni muhimu sana kwa mume wako. Lakini ukumbuke labda si muhimu kwako, lakini kwake yeye bado ni muhimu. Anapenda kuone bado ile uko mrembo kama alivyokutana na wewe toka mwanzoni. Kwa sababu ndo kitu pia alichokupendea kwamba unajipenda, uko mrembo. Kwa hiyo hiyo ndo siri namba 1. Yaani inabidi tujisukume. Inabidi tujisukume, tujiweke warembo, tupendeze, afu tuwe tuna ile kama tuna ringa ringa. Wanaume wanapenda hiyo. Yaani ile mwanamke anaringa ringa afu yuko feminine. Yaani ile kimwanamke. Sio kila saa we mkali mkali, kila saa yani wewe ndo soldier. Hapana, no. Wao ndo ma soldier. Sisi yani ndo maua. Okay. Anyway, so hilo ni swala hilo kuhusu mapenzi. Niliulizwa kuhusu kukuza watoto wa kiume kama single mother. Mimi wazo langu ni nini?